Sasa kabla hujaingia na kupata mkopo wako wa kwanza kabisa kwenye application zozote za mikopo, kuna mambo machache unapaswa kuyajua ili uwe aware kabisa. Naanzia na hii inaitwa Zima Cash Application. Hii kidogo ametumia Kiswahili. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unapoanza application hizi, cha kwanza nachotaka kukwambia, hawa watu ni wafanyabiashara. Kwa kama ni wafanyabiashara wanahitaji faida, na kama wanawekeza kiwango fulani wanahitaji uhakika wa wao kuweza kurudisha. Katika njia zao za kupata uhakika, kuna data zako wanaziingilia ambazo mwisho wa siku mtakaposhindwana wanaweza wakazitumia vibaya. Tumesikia kesi nyingi za watu kufunguliwa akaunti huko mitandaoni, then taarifa zao binafsi, picha zao kutupa mtandaoni. Mtu huyu ni mdaiwa sugu, application hii arudishi mkopo, anatukanwa. So mambo mengine kama hayo. Kama ni mfuatiliaji wa TikTok, I hope ushakutana na vitu kama hivyo hapo. Cha kwanza kabisa, wataweza kuaccess ruhusa ya SMS kama unaiona hii hapa. Watakuwa wanaweza kukusanya data zako yoyote ya SMS, lakini angalia ujumbe unaohusiana na miamala. So ili wao waweze kuangalia ujumbe unaoingiliana na miamala ya fedha, huwezi niambie M-Pesa kama M-Pesa au Tigo Pesa tu wanako, hapana, wana access taarifa zako zote za messages zinazoingia na kutoka. Kwa maana hiyo hapo, siku kikiumana unaweza ukashangaa maybe ni mke wako, mume wako anatumia hizo data zako, kwa hiyo kwako inakuwa changamoto. Hicho ni cha kwanza unatakiwa uweze kukijua. Kingine ni kwamba utakuwa na access ya location yako mahali popote ulipo. Wanakusanya taarifa au maelezo kuhusu eneo la kifaa chako ili kutathmini hatari ya mteja. Ikiwa utapatikana wataweza kuchukua taarifa gani. Umeona? Kwa hiyo wewe utakapokopa, au mfano mimi nitakapokopa kupitia application hii hapa, mimi siwezi kuondoka au siwezi kukimbia popote Tanzania hii wakashindwa kunipata. Kingine ni kwamba wanakuwa wanachukua device au ruhusa. Wanakusanya maelezo muhimu ya kifaa chako ikijumuisha jina, model ya device yako, mfano kama unatumia iPhone, iPhone ni modeli gani, eneo, mipangilio ya lugha, nambari ya utambulisho, matumizi gani, programu gani unakuwa unazitumia, mfano tabia za utumiaji. Mfano yani iko hivi, kwanza mimi ninapoamka, ninaposhika hii simu, hii simu tayari ina algorithm inanitambua. Ninaamka saa 12 hapa, ninakuwa ninafanya kitu fulani na fulani, mimi ninapenda kuangalia vitu gani, TikTok nikiingia napenda kufuatilia vitu gani. So simu yangu inakuwa inabeba taarifa zangu nyingi kuliko hata wazazi wangu au ndugu zangu na majirani wanazozijua kunihusu mimi. Hicho ni kitu kingine ambacho application hizi za mikopo zitakuwa zina access taarifa zako. Kingine atakuwa anaweza kuhifadhi taarifa zako zote walizozikusanya kupitia seva yao ya usalama. Wanaita seva ya usalama, lakini sina mashaka nayo. Kingine pia wanakuwa wanakusanya takwimu. Baada ya kujidhihirisha na huduma zao zenye takwimu zinakuwa zinachukua. So kwa English hapa, hivi ndio vitu ambavyo watu wengi wanakuwa hawavizingatii. Mnachokuwa mnahadaika nao ni yale matangazo yao. Mkopo wetu sijui hauhitaji dhamana. Hapana. Hivi vitu ndugu zangu ni zaidi ya dhamana. Yaani ni bora hata vyeti vyangu nikapeleka huko polisi au wapi, ni mara mia, ni bora nikakope benki, niache hata hati ya vitu muhimu vya maisha yangu kuliko vitu vyangu hivi hapa. Mfano, kama nina vitu ambavyo si vizuri nimekuwa nikivifanya kupitia hii simu yangu, mimi siku nitakaposhindwa kulipa mkopo, I hope si kitu kigeni kwako kusikia hizi taarifa, watu vitu vyao muhimu kutupwa mtandaoni. Simu pia inakuwa inaweza kukupiga picha. Mfano kama hivi mimi narekodi hii video hapa. Kwa maana hiyo kama mimi nimeshakubaliana nao hapa, nimeagree, wanakuwa wanajua sasa hivi mtu huyu anajirekodi, sasa hivi mtu huyu anajisnap huko, sasa hivi mtu huyu amechepuka, sasa hivi mtu huyu maybe anasoma Biblia, anasikiliza Qur'an, mambo kama hayo hapo. So vitu hivi hapa ni dhamana tosha. Kingine anakuambia hawachukui muda mwingi kukupa mkopo, na muda wako wa kurudisha mkopo ni mpaka siku 180, lakini kaa ukijua siku zinavyozidi kuwa nyingi zaidi ndivyo ambavyo mkopo unazidi kuwa mkubwa. Mfano hapo anakuambia eti kopa shilingi 1000 then low interest yako ni shilingi 1 per day. Hakuna kitu kama hicho ndugu zangu. Huwezi kopa alafu asilimia ya mkopo ikaja moja. Dunia ipi?
Hiyo hamna. Umeona? Kwa maana hawa watu ni wafanyabiashara na wewe una shida, so kila mtu anakuwa anaangalia maslahi yake. So kabla haujakopa mkopo kupitia application yoyote, utakuwa tayari umepata taarifa zao hizi hapa. So kama utakuwa una changamoto yoyote katika kupata mkopo au unatamani kujua application gani bora ya kupata mkopo, make sure unanichekia, then make sure una subscribe channel hii.